Nikalea mimba ambayo sio yangu. Twende kanionyeshe nani mwenye mimba. Eh?
Lakini nilienda kanifukuza.
Alikufukuza nini? Nataka nielekeze kwa nini unagawagawa mpaka unapata mimba. Twende kanionyeshe mwenye mimba. Eh? Hapo pana vyumba vingi hapa. Naomba nionyeshe chumba kiko wapi hapa?
Chumba kile kule kaka.
Nyamuwezi elewa. Ah, nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi.
Poa vipi?
Safi.
Mbona unakuja unagonga gonga afu amwelege ampiga hadi hodi mnagonga gonga, unajua mlango anaotengenezwa.
Unapayuka yani, au sio? Unapayuka. Umemtia mdogo wangu mimba afu unapayuka payuka tu.
Au sio? Au unaongea tu kabisa huko kwamba nimemtia mdogo wako mimba, una hakika? Vyumba vingi hivi mnaweza mkawa umekosea, sio mimi.
Ha! Janet, au tumekosea chumba?
Hapana, ndo huyu kaka.
Ah, ndio huyu. Sasa kijana, ukitaka tusifike mbali, chukua mdogo wangu ishi naye.
Wewe, mimi sijamtia mwana mdogo wako mimba wewe. Kama unahisi ile mimba yangu, nirudishie hiyo mimba, nirudishie.
Kwa mwanangu mimba uko serious nikurudishie.
Ah, wewe nirudishie. Sina mimba yangu.
Unajua tulikotoka sisi?
Ah, wewe tu?
au unapayuka Nirudishie.
Mmetoka wapi? Rudisha.
Haina shida. Wenzetu.
Ah, sikia basi mwanangu, sikia. Jamani, nimekubali mwanangu, njoo chukua mimba, mtalea mwanangu, njoo.
Ikifika miezi 9 uje ututafute.
Oya, mjomba, subiri basi tuongee vizuri.